MCL Digital.
Katika kuhakikisha kuwa dhana ya elimu bure inatekelezeka na kuendelea kuboreka, Serikali kupitia Wakala wa Maendeleo na Uongozi wa Elimu ADEM wakishirikiana na shule za FEZA imeanza kutoa mafunzo ya walimu wa shule za msingi vijijini yenye lengo la kuwajenga kitaaluma. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo ya wiki moja yaliyoanza leo Novemba 11 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa ADEM Daktari Masanja Mgula anasema,
Tumekuja kuzindua mradi wa mashujaa wa elimu au kwa kizungu Edu Heroes, ambao unalenga kuwawezesha walimu kuweza kupata mafunzo ya uongozi alafu na kwenda kusaidia jamii kuanzia kwenye shule zao na jamii inayozunguka zile shule kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Mradi huu unashirikisha ADEM, Kansas University na FEZA na shule za FEZA.
Victoria Masita, mwalimu aliyotoka wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, akaeleza changamoto wanazokutana nazo.
Ndoa za utotoni zimekithiri, lakini pia tumekuwa na utoro uliokithiri sana, na huu unasababishwa na umaskini. Ndoa za utotoni nyingi zinasababishwa na umaskini, kwamba wazazi wanashindwa kuwa na kipato cha kutosha kukidhi familia zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta watoto wakaamua kutoka nje kutafuta riziki, na wakati mwingine akirudi mzazi asimuulize kwamba hiki umekipata wapi, ili mradi kaleta riziki nyumbani. Tutakwenda kutekeleza kwa nguvu, kwa hari na kwa kujiamini pia, maana tumepata maarifa ya kutosha, lakini pia kwa kutegemea vile tutakavyofundishwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule za FEZA Ibrahim Yunusi akaeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa walimu hasa ngazi ya vijiji.
Leo tuko hapa kwa ajili ya Edu Heroes Initiative. Hii ni program ambayo tumeifanya sisi kama FEZA Schools tukishirikiana na ADEM, Agency for Development of Education Management, na leo tuna washiriki 30 kutoka mikoani, ni walimu wametoka katika mikoa tofauti, na leo tuko hapa tunajaribu kuwapa training za leadership, uongozi, tukitegemea kwamba kama walimu wao wanao uwezo mkubwa wa kugusa maisha ya watu madarasani, watoto wao, lakini pia katika mazingira wanayoishi, tunaita local communities.
Mradi wa Mashujaa wa Elimu unalenga kuwawezesha walimu kupata mafunzo ya uongozi na kwenda kusaidia jamii kwa ajili ya kuleta mabadiliko, ambapo walimu 30 kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wameshiriki mafunzo hayo.
Subscribe MCL Digital.